Kesho mapema tukutane Benjamin Mkapa. Kama haujanunua tiketi mpaka sasa hivi, hautukosei sisi, unakosea nafsi yako kwa sababu unainyima fursa ya kuja kupata tukio kubwa, kuenjoy mpira mzuri, kuenjoy tukio zuri siku ya kesho inshallah.
Vipi kwa upande wa tiketi?
Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Watanzania wamehamasika sana, mashabiki wa Young Africans kununua tiketi, na tuliboresha wenzetu wa Ncard, tiketi zipatikane kwa mfumo wa simu, wananunua sana tiketi, na ninaamini wote waliona mechi ya mwisho ya Young Africans tuliocheza na Usma hapa, hali ilivyokuwa siku ya mwisho kupata tiketi. Wa Tanzania, tumieni hii siku ya leo vizuri. Ukitoka kwenye shughuli zako, pitia kwenye vituo vilivyotangaza. Kama vituo viko mbali, chukua simu yako, nunua tiketi, ili kesho ukija Benjamin Mkapa, wewe unakuja kwa ajili tu ya kuenjoy. Unafika unaingia. Na sababu kesho ni Jumamosi, kwa maana yake una enjoy to the fullest. Alafu Jumapili unalala. Kwa Jumapili hauendi kazini, unakuwa umepata burudani aina yake, lakini Jumapili kesho yake unapumzika.
Hali tumezoea miaka ya nyuma mnakuwa na surprise siku ya wananchi. Kwa siku ya kesho tutegemee kutakuwa na surprise.
Surprise kama kawaida. Kitu ambacho mnakichokonoa ukijua sasa hivi ni surprise gani. Lakini surprise ipo. Yaani sio jambo la kuuliza. Mlitegemea surprise, na Yanga huwa hatuna shughuli ndogo. Sisi tunafanya vitu kwa standard kuongeza ubora wetu. Kwa hiyo surprise pia kesho ipo inshallah.
Ali, Jonas Mkude ni tamasha la kwanza la kwake siku ya wananchi. Itakuwa ni namna gani au wanazungumzaje kambini kuelekea siku ya kesho?
Kwanza Mkude ndio kiumbe pekee Tanzania kwenye hizi wiki mbili amefurahi kuliko watu wote. Hizi wiki mbili, hiyo ni takwimu rasmi kabisa. Meno ya Mkude yameonekana zaidi kwenye wiki mbili yuko miaka 13 aliocheza mpira. Hizi wiki mbili muda wote Mkude anafurahi. Kwa hiyo anafurahi namba moja. Kwanza anakula kwa wakati. Ikifika muda wa kula tu Mkude chakula kimefika na anakula chakula kizuri pale Avic Town. Namba mbili, Mkude amepata watu wazuri wa kucheza nao. Alikuwa ananiambia tishia maji kitumwa kwa sababu ana job nyuma. Yeye anaagiza tu jobu, basi maji inatumwa inavyotakiwa itumwe. Kwa hiyo receive, ngoma inaendelea. Kutoka kwa shughuli kivumbi na jasho. Unaomba pasi, pasi inakuja kama nyoka. Ta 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 ile utulizaji. Lakini huku mambo ni mazuri. Tap imetulia na mwambie anakuja naweka. Vitu vinampa raha Mkude. Na ameniambia kesho wanachama mashabiki wa Young Africans kesho watamuona Mkude na yao akiomba baraka zao kwa ajili ya kutumikia kwenye msimu uliopita, msimu ujao. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, Jonas J. Mkude yupo na kesho shughuli yake itaonekana hapa Benjamin Mkapa.
Kamwe, juzi tumemwona Bernard Morrison alikwambia nini? Maanake tumeona amezungumza na Jonas Mkude, lakini amezungumza na Skudu. Wewe alikwambia nini wakati anakuja pale? Na tuliona amevaa jezi namba 6.
Yes, unajua hii tamaduni tuko nayo Young Africans. Hatusemi kwa wachezaji wote, lakini kwa asilimia kubwa players ambao wanacheza Young Africans hapa huwa nyumbani kwao. Hata kama ikifika hatua muda wake wa kucheza umepita, lakini bado Yanga huwa nyumbani kwake. Inatokana na factor nyingi, fans love ambao wanaipata kutoka kwa mashabiki, mazingira wanapata kwa viongozi, camp kule hali inavyokuwa. Kwa hiyo licha ya kumalizana na Young Africans, Bernard Morrison alihitaji kwenda. Unajua alipewa thank you yake msimu ulikuwa unafanyaje? Malizi. Kwa alihitaji kwenda kwenye camp kusalimia wenzake na kuagana nao vizuri. Lakini aliposikia kwamba pia klabu ya Young Africans imemsajili mwalimu wa walimu kwenye Shibobo. Unajua Bernard Morrison yeye mmemwona Tanzania kapanda mpira mara moja ta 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 kashuka. Sasa huyu Skudu ndio mwalimu wa Morrison. Skudu anaweza kuchukua mpira hapa katikati ya uwanja akapanda nao mpaka pale akapiga cross. Kwa Morrison akasema hapana, acha niende nikamtembelee mwalimu wangu. Kamtembelea Skudu, wamesalimiana vizuri na Skudu akamkabidhi jezi Bernard Morrison na Morrison ameenjoy. Tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya ya kimpira ambayo anakwenda, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba Young Africans ni nyumbani na mara zote anakaribishwa akiwa anahitaji.
Semaji, kwenye wiki ya Mwananchi kunakuwa kunajumuisha nyota wa zamani lakini pia nyota wapya ambao walikuwepo Young Africans. Kwenye tamasha la wiki ya Mwananchi hapo kesho, Fiston Kalala Mayele ni nyota ambao pia wapo ndani ya kikosi cha Yanga.
Sisi kesho tunakuja na full squad yetu ya msimu uliopita ambao hatujawatangaza kama tumewaacha. Sio, unanielewa?
Na Mayele pia.
Taarifa hizi za wachezaji sijui fulani hivi, nyewe mnaziandika nyinyi mtandao ya kijamii. Tuliwaambia wanachama wetu taarifa rasmi za wachezaji wetu wanaondoka, walioongezewa mikataba tunazitoa sisi official. Kama hujaona hiyo taarifa popote, hiyo taarifa itakuwa ya mchongo tu. Taarifa rasmi tutatoa sisi. Kama kuna player tutamuuza, tutaongea sisi. Kama kuna player tunamwacha, tutazungumza sisi. Kwa hiyo kesho squad yetu yote ya Young Africans iliyocheza last season na ambao wamebakia watakuwepo hapa, na wale wapya ambao tumewaongeza watakuwepo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya burudani wanachama.
Maswali yameisha. Niwatakie kila la heri ndugu zangu. Sawa.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.